Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea pale bungeni mjini Dodoma, ambako pamoja na mambo mengine katika bunge hili kwenye kikao chake cha 13 kumekuwepo na kusuasua kwa wabunge ama kususia kuingia katika vikao vya bunge pale ambapo kuna jambo fulani linalotokea, hasa pale ambako wabunge wale wapya wa CCM wanapoapishwa. Kumbuka kwamba kumekuwa na zoezi la kuapishwa wabunge wapya waliokuwa wanatoka chama cha upinzani ama vyama vya upinzani na kisha kujiunga na CCM, hasa pale ambapo wanaapishwa pale bungeni. Kumekuwa na wabunge hawa wa Chadema, wa vyama vya upinzani kwa ujumla wakiendelea kusuasua. Sasa kitendo hiki cha kambi rasmi ya upinzani bungeni kususia kuapishwa kwa wabunge wanne wa Chama cha Mapinduzi CCM mapema hiyo jana, ambao walihamia kutoka vyama vya Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na chama hicho tawala, kimewaponza upinzani baada ya kushindwa kusoma hotuba yao kuhusu Muswada wa Sheria ya Huduma Ndogo ya Fedha ya mwaka 2018. Pia kususa huko pia kumewafanya wabunge wawili wa upinzani ambao walikuwa kwenye orodha ya kuuliza maswali ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kunyimwa nafasi hiyo. Alhamis ya Novemba 15 asubuhi, baada ya Spika Job Ndugai kuingia kwenye ukumbi wa bunge, alianza kwa dua kama kawaida, baadaye kuwaapisha wabunge hao ambao ni James Ole Millya wa Simanjiro ambaye alikuwa Chadema na kisha kutumikia CCM. Yuko Joseph Mkundi wa Ukerewe alikuwa Chadema naye kutumikia CCM. Pauline Gekul wa pale Babati mjini alikuwa Chadema na akahamia CCM akiwa ni mwanamke pekee aliyejiuzulu nafasi ya ubunge na kwenda CCM, pamoja na Rioba Marwa Chacha wa Serengeti ambao wote kwa pamoja waliapishwa kwa nyakati tofauti. Baada ya kiapo kumalizika, spika alianza kuita wabunge watu wa kumuuliza maswali waziri mkuu, ambaye jina la kwanza kutajwa lilikuwa la mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wa Chadema na la pili lilikuwa la mbunge wa viti maalum Susan Lyimo. Wote hawa ni wa Chadema. Spika alitaja jina hilo la Matiko ambaye kwa wakati huo hakuwepo kwenye ukumbi wa bunge, ila Lyimo alitajwa, alisikika akisema Mheshimiwa Spika, nipo. Hata hivyo Ndugai alisema namtafuta kwenye orodha, kisha akaendelea na wauliza maswali wengine. Baada ya kipindi hicho kwisha, aliita hati za kuwasilisha mezani, ambapo kwanza alikuwa waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, na wa pili alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ambaye naye aliwasilisha hati yake. Alivyoita msemaji wa upinzani hakuwepo kwenye ukumbi huo, hivyo akaita wauliza maswali ya kawaida kuendelea, na hata baada ya kipindi hicho maswali ya kawaida kwisha, Dr. Mpango alisoma kwa mara ya pili muswada wa sheria ya kudumu ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2019 na kufuatiwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti George Simbachawene aliyesoma maoni ya kamati. Baada ya pande hizo mbili kusoma hotuba zao, upinzani nao walitaka kusoma, na ndipo Spika Ndugai akawaambia jambo hilo ni kinyume cha kanuni na kwa sababu hawakuwasilisha hati zao awali kama kanuni zinavyotaka. Swala hilo lilimfanya mbunge wa Rombo Joseph Selasini wa Chadema kusimama na kuomba busara ya kiti itumike ili waruhusiwe kusoma hotuba hiyo. Hata hivyo, baada ya Selasini kuzungumza hayo, mnadhimu wa mkuu wa kambi rasmi ya kambi ya serikali Jenista Mhagama alisimama na kusema ombi la upinzani ni kinyume cha kanuni na bunge siku zote huendeshwa kwa kanuni. Kutokana na hali hiyo, Spika Ndugai alihitimisha mjadala huo na kusema lazima kanuni zifuatwe, hivyo hotuba hiyo haikuweza kusomwa na badala yake akawaambia wabunge wanaweza kusoma hotuba hiyo wenyewe kwa sababu walisha gawiwa. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetokea bungeni na ni swala ambalo limewakosti wapinzani hawa kwa sababu kususa kwao bungeni pale kumewaponza na hivyo wameshindwa kusoma hotuba yao ile ambayo wangetakiwa kuisoma ili basi aiweze kutoa mwanga pengine wao wana mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinajadiliwa pale bungeni hivi sasa. Kwa hiyo wamesusa, na hiyo ni mara baada ya kuapishwa kwa wabunge hao wapya waliotimkia CCM wakitokea vyama vya upinzani, hasa hiyo Chadema. Wabunge wote hao wanne wametoka Chadema: James Ole Millya, Pauline Gekul, Joseph Mkundi pamoja na Marwa Chacha Rioba. Sawa. Ikumbuke kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari ilikuwa ishatangaza tarehe ya uchaguzi, lakini vile vile wabunge hao wangetakiwa kuapishwa mnamo mwakani katika bunge linalokuja, lakini wamewaishwa kwa sababu Inaonekana ni wazi kwamba wamepita kwenye majimbo yao bila kupingwa. Nadhani ni kwa sababu labda Chadema hawakusimamisha mgombea ama upinzani hawakusimamisha mgombea wa kuleta upinzani kati ya wabunge hao wote wanne waliotoka Chadema kwa sababu tofauti, wengi wakimuunga mkono Rais Magufuli, wengine wakilalamikia uongozi ndani ya Chadema, na kila mmoja alikuwa na sababu yake. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kucomment kwa Kiingereza wanasema, na vile vile kulike.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.